Alright, wiki kama mbili zilizopita hapa ndani ya ENEWZ tulikuwa na mshindi namba 2 wa Miss Tanzania 2016 2017 ambapo alizungumzia kuhusu ishu kubwa sana ambayo ilikuwa inaendelea kwamba yeye pia alikuwa hajapewa zawadi zake kama ilivyokuwa kwa mshindi wa kwanza wa Miss Tanzania. So tulizungumza naye hapa kwenye ENEWZ na akaenda akalalamika sana, akadai kwamba bwana, mimi mpaka leo hawakuwahi kunimalizia hela zangu. Lakini leo tena tuko naye kwenye ENEWZ EastAfricaTV ambapo amefunguka na kusema kwamba ameshapata zawadi zake ambazo alikuwa bado hajazipata. So unaona kabisa kwamba baada ya kufunguka tu hapa kwenye ENEWZ imebidi kamati ya Miss Tanzania imtafute na kumalizia zawadi zake. So leo tuko naye kwenye ENEWZ, ameenda kuishukuru sana EATV baada ya kufanya au kupata support kubwa ambayo imepelekea yeye kupewa zawadi zake. So leo tuko na Merry Peter kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, mshindi wa Miss Tanzania namba 2 2016 2017.
Baada ya interview ambayo nilifanya na ENEWZ kama wiki moja iliyopita, siku mbili baada ya ile interview na baada ya tweets za East Africa, kamati ya Miss Tanzania iliniita na ikanikabidhi pesa zangu zote ambazo walikuwa wanatakiwa nikabidhi on October last year, wakanipatia kama siku chache zilizopita. Kwa hivyo nadhani the interview ambayo nilifanya na East Africa ilinisaidia in one way or another.
Okay, kwa hiyo unataka kuchukua nafasi hii kuishukuru East Africa. Bila EastAfricaTV na East Africa Radio pengine mpaka leo tungekuwa tunaendelea kung'azang'aza macho, sio?
Ndiyo, nachukua nafasi hii kuishukuru sana East Africa Television and East Africa Radio cause wamenisaidia sana. Cause unajua ukiwa una kitu ambacho let's say umeona mtu hafanyi kitu vizuri, ukakiweka on public, inakuwa kama yeye imemlimit kufanya vitu fulani in a way that inabidi asafishe kitu ambacho you already keep it on, kama umeshakiweka tayari on public, ili aweze kuendelea kufanya vitu vingine. Kwa hivyo nawashukuru sana East Africa Television and East Africa Radio for all the tweets na the interview. Wamenisaidia, nimeweza kupata all my demands za kamati ya Miss Tanzania.
Sawa. Na sasa kwa upande mwingine labda wewe unadhani ni sahihi kwa kamati kubwa kama ya Miss Tanzania kushindwa kufanya majukumu yake kwa wakati mpaka lawama au malalamiko yatokee ndipo waweze kutekeleza?
Nadhani sio sahihi sababu sisi sote tunajua kwamba mtu akianza kulalamika inaleta picha mbaya, kama vile mtu anaweza kuona kama mbona kama wanashindwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi naona si jambo sahihi na natoa hamasa kwa kamati ya Miss Tanzania kwenye mashindano yanayofuata ya Miss Tanzania 2017 wafanye vitu ambavyo they won't bring them down kama mashindano yetu yalivyotokea. Haina maana sisi kuanza kudai vitu kwenye media na media hazikuwepo wakati sisi tuna sign mikataba, na huenda hata walikuwa hawajui watu wengine wanatakiwa wapewe hiki na hiki, wamefanyiwa hivi na hivi. Na tamani kwa this time competition inayofuata wafanye vitu vya uhakika kama watu wengi ambao wanajua Miss Tanzania ni mashindano makubwa. Kwa ni kama kudhalilisha mashindano tukianza kuongea on media kwamba tumecheleweshewa malipo au hiki na hiki hakikwenda sawa, ni kama tunashusha hadhi ya shindano.
Sawa. Lako la mwisho pengine ungependa kutuambia nini mashabiki wa urembo wa tasnia hii ambayo pengine tunaona kama inachafuka chafuka hivi, unapenda kutuambia nini?
Kitu ambacho napenda kuambia watu wengi ambao wanafuatilia mashindano ya urembo, hata watu wengine ambao hawafuatilii wanakuwa tu wanaongea vitu ambavyo hawana uhakika navyo, ningependa kuwapa kama neno kwamba mashindano ya urembo especially Miss Tanzania, vigezo vya kushinda au watu kuwa either mshindi wa kwanza na wa pili, vigezo vipo vingi. Kwa hivyo natamani wenyewe wawe wanapenda. Kwa mfano nikisema mashindano yetu ya Miss Tanzania, mashindano yalivyoisha, watu walikuwa kama vile wana clash mambo mengi ambayo yalitokea, either washindi, yani the system nzima ilivyoenda. Ningependa kama kuwaelimisha kwamba mashindano ya urembo ya Miss Tanzania ni zaidi ya msichana kuwa na uzuri wa sura, ni zaidi ya msichana kuwa na mvuto. Mashindano ni zaidi ya vile vitu viwili. Vipo vitu vingi sana ambavyo majudges walikuwa wanaangalia katika kuwapa watu ushindi, either wa kwanza, wa pili na watatu na vitu kama hivyo. Na basically Miss Tanzania ina aim ku bring confidence kwa wasichana wa Kitanzania. Kwa hivyo when we think, cause tunaangalia mtu ambaye ataenda kuwakilisha Tanzania nje. Kwa hivyo sometimes watu wanavyofikiria inabidi awe mzuri, yani watu wanatamani awe kama malaika au vitu kama vile. Miss Tanzania inafikiria zaidi ya pale. Kwa hivyo watu ambao mashindano yanatokea, mimi Shauri wa Tanzania waache kuwa na clash muonekano wa nje, sababu mtu anaweza kuwa na muonekano wa nje lakini she is not potential, wala hawezi kutuwakilisha vizuri. Kwa hivyo hii ni kama elimu nawaambia Watanzania, mashindano ya urembo ni zaidi ya muonekano wa nje wa sura au wewe mwenyewe ambavyo unaweza ukaona. Sababu mtu anaweza kumuona mtu huyu msichana alikuwa ni mzuri, alikuwa anafaa ashinde, but huenda alikuwa hana kigezo kingine ambao angeweza kutuwakilisha sisi vizuri. Kwa hivyo inabidi waelewe kwamba we are not after just beauty of face wala beauty of shape. Beauty currently ni karne ya 21, beauty is the brain, vitu kama hivyo.